Matumla Boxing Promotions inakuletea.
Wanaanza wakumbushe kuendelea kujisajili na PMBet. Watu wanashinda magari ikiwemo gari ya 15 zinazotolewa kupitia promosheni ya Royal Win Plus. Wale wazee wa siku zinatoka ambao ni milele, matunda na nyingine nyingi. James Mtupeleke kwako. Round 1 seconds out of the ring.
Round ya kwanza ya fight ambayo linawakutanisha Mohamed Mpombo dhidi ya Derrick Godfrey. Aha, fight ambayo ina round 8, wao wakiwa wanapigana kwenye uzito wa Super Bantam. Na nikukumbushe tu Mohamed Mpombo ni huyu aliyevalia bukta ya kijani ikiwa na mistari ya njano, viatu vyake pia vikiwa ni vya kijani vikiwa na mistari ya njano, gloves zake zikiwa ni nyekundu zikiwa na weusi, akiwa anawakilisha red corner.
Naam.
Kimpira mpira, yani kavaa Yanga ila anawakilisha Simba, yani kavaa vitu vya kijani ila anatokea red corner.
Naam.
Lakini kwa upande wa mpinzani wake ambaye ni Derrick Godfrey, yeye kavalia bukta ya blue ikiwa na mistari miekundu hivi, viatu vyake vikiwa ni vyeusi, akiwa amevalia glove nyeupe na kichwani amesuka ile minyoosho, yeye akiwa anawakilisha bwana blue corner. Nimekukumbusha tu ni fight ambayo ina round 8 wakiwa wanapigana kwenye Super Bantam, na ni fight ambayo kimeanza kuwaka ama kimeanza kunuka kuanzia round ya kwanza, Munir.
Ya, ni kutokana na mfumo wa kupigana kwa bondia Mohamed Mpombo. Mohamed Mpombo kiasili yeye ni pressure fighter, bondia wa kufuata na kupigana, lakini pia uzoefu wake wa kucheza dhidi ya mabondia kama Hassan Donga, Charles Tondo na mabondia wengine wakubwa kubwa, hii imemfanya kuwa na uzoefu wa kutosha dhidi ya bondia Derrick Godfrey ambaye ukiangalia hata rekodi yake ya professional boxing ni bondia ambaye ndo anaanza na kuchipukia katika mchezo huu wa ngumi za kulipwa, lakini pressure ya Mohamed Mpombo ya kupeleka mashambulizi makali makali kwa kucheza ndani ndiyo inaleta utofauti katika raundi hii ya kwanza, lakini nataka kwa dakika hizi ambazo Derrick amekuwa akisukumwa na mashambulizi ya Mohamed Mpombo, lakini kwa upande wa Derrick bado ameendelea kusonga moja moja huku akitumia mguu wake wa nyuma kama defense, yani back foot, lakini the pressure ya mashambulizi ya Mohamed Mpombo imekuwa kidogo ikimpa wakati mgumu katika raundi hii ya kwanza.
Katikati ya mabondia hawa kuna utofauti wa mapambano 16.
Naam.
Mohamed Mpombo akiwa amecheza mapambano 21, huku Derrick Godfrey yeye hili ikiwa ni amecheza mapambano 6. Ina maana hili ni pambano la 22 kwa Mohamed, lakini pia kwa upande wa Derrick Godfrey hili ikiwa ni pambano lake la 7. Hivyo unaweza ukaona nani mwenye experience ya kutosha, yani ni aliyekuwepo na anayekuja ndio wanaopigana hivi sasa.
Sahihi. Naam.
Lakini pia nikukumbushe tu, endelea kushare link, endelea kutembeza link ya PMTV Tanzania, endelea kuhakikisha kizuri unachokipata hapa hauishii kula peke yako. Usiwe chibwae, kwa sababu chibwae anasifika kwa sifa ya uchoyo. Basi wewe endelea kushare link ili uweze kuwafurahisha ndugu zako na jamaa, kwa sababu hapa ni burudani inapatikana, lakini pia michongo ya kupata pesa inapatikana. Hii ndo kwanza ni raundi yetu ya kwanza. Oh. Good punch kutoka kwa Godfrey Derrick. Hii ndo kwanza round ya kwanza katika round 8 ambazo tuko nazo. Kitanuka balaa. Leo hii ni moja kati ya fight ambayo inahitaji umakini mno kuitizama, kwa sababu inaonekana mabondia wote wamefanya mazoezi vizuri na inaonekana kila mtu anajaribu kufanya vizuri mapema. Anasema kusanya alama zako mapema ama wa convince judges mapema, ama ikiwezekana mpige mtu mapema ili kuepusha zile dakika za jioni kuanza kuangalia watu maybe watabalance ama watafanya nini.
Naam.
Lakini pia nikukumbushe tu Justa Julius yupo hapa kwa ajili ya kupa michongo ya kupata pesa. Sasa ukitaka kupata pesa, msikilize huyu dada.
Sio kupeta pesa, ni kupata pesa. Na pesa unaipata huku kwa bonyeza *149*23#, na ukibonyeza hiyo namba basi unakuwa umejiweka kwenye nafasi nzuri sana ya kujishindia Toyota IST kila baada ya wiki 5.
Seconds out of the ring, raundi ya pili. Seconds out of the ring.
Hiyo ni website nyingine pia ambayo inaweza kufanya wewe kuondoka na pesa kitita cha kutosha, lakini vile vile kujishindia gari aina ya Toyota Harrier kutoka PMBet. Hivi tunavyozungumza kwa siku ya leo hii, kuna watu ambao tayari wameshaondoka na zawadi kutoka PMBet. Hapo baadaye nitakuja kukusomea na ID namba ipi ambayo kwa siku ya leo PMBet imemtangaza kama mshindi, ili uweze kufahamu ya kwamba pale ambapo tunasema ya kwamba washindi wanatoka kila siku, basi ujue ninamaanisha na PMBet inamaanisha hivyo. Washindi wanatoka kila siku na huwa wanatangazwa. Ushindi sio kitu cha kujificha na wala sio kwamba kuna ujanja ujanja wowote ambao unafanyika. Ni kila kitu ambacho kinakuwa kiko wazi kabisa, kila mtu anajionea. Hata wewe sasa hivi unanisikiliza, ukiingia kwenye website ya PMBet pale utaona kwa namna gani ambavyo mshindi wa siku ya leo amepatikana, ama mshindi wa siku ya jana, ama mshindi wa wiki moja nyuma alipatikana vipi. Wewe pia utaweza kushuhudia live kabisa kila kitu kikiwa wazi kwenye website ya PMBet. Lakini jambo zuri ni kwamba nilikwambia promotions ziko tofauti tofauti. Kwa maana hiyo ukiingia kwenye website ya PMBet pale, na nenda sehemu ile ya menu, na ukishaingia pale sehemu imeandika promotions, utaona promotions ambazo zinapatikana kupitia PMBet na utajionea kabisa wewe kutokana na michezo ambayo unacheza PMBet unaangukia kwenye promotion ipi au promotion ipi itakuwa na faida kwa kiasi gani kwa upande wako wewe, na ili uweze kujua sasa unawezaje na kuongeza juhudi kwenye kucheza kwako, ama vile vile unawezaje kutumia nafasi hiyo kuhakikisha inaenda kukuletea manufaa makubwa kabisa kupitia PMBet. Usisahau ni website ambayo ni pmbet.co.tz. Hiyo ndio website ambayo unatakiwa uitumie au ubonyeze *149*23#.
Round ya pili kwenye fight ya round 8. Na tulikuwa tunagusia gusia hapa na mwanangu Munir Nadir. Munir, tumeona Mohamed Mpombo anatumia experience yake kuweza kubadilisha badilisha staili za upiganaji.
Naam.
Kuna muda anaenda orthodox, kuna muda anakuja southpaw. Yote ni kujaribu kumwandaa mpinzani wake Godfrey Derrick ama Derrick Godfrey.
Ya, kitaalamu mabondia ambao wanaweza kucheza stance zote mbili tunawaita switch hitter, ndio kitu ambacho amekuwa kikifanya Mohamed Mpombo, licha kwamba kwa sasa ameonyesha udhaifu katika maeneo ya tumbo pindi anapopiga ngumi na Derrick. Derrick kwa sasa naye amejaribu sasa kuwa aggressive zaidi katika kufanya mashambulizi makali makali. Kashaona mpinzani wake anaweza kuswitch miguu, lakini pia uwezo wake wa kubadilisha rhythm ya kucheza, kuna muda na box ndani, kuna muda anapeleka pressure mashambulizi, lakini kuna muda anatembea. Kwa hiyo aina hizi za uchezaji zimekuwa zikimpa wakati mgumu. Kwa hiyo kufanya mashambulizi makali makali kwa Derrick itampa manufaa makubwa sana katika raundi na raundi zinazokuja.
Wanasema mimi sio mtabiri, mimi sio mganga, mimi sio tambitambi, ila kwa ninavyoona bana, hii fight hii naona kama haiishi.
Naam. Naam. Kama
Tunafika raundi 8
ya, lakini kwa yani uwezekano mdogo, uwezekano wa katikati kutokana na kile ambacho anakionyesha Mohamed Mpombo kwa kupokea ngumi kali, huku akionyesha kwamba zinamuumiza, yani anamuonyesha hapa mpinzani wake kwamba hii ngumi imenipiga lakini imeniumiza. Kwa hiyo hicho kitu ndio kidogo kinatupa wakati mgumu katika kumalizika katika raundi hizi ambazo zinazofanyika katika fight ya leo.
na ubaya ni kwamba mimi nikishajua nikikupiga unaumia, nitaendelea kupiga hapo, kwa sababu wanapopigana ni kama Godfrey Derrick anatafuta mapungufu ya
Naam.
Seconds out to the ring, raundi ya tatu.
Mohamed Mpombo, na Mohamed anapoguswa anaonyesha kabisa hapa pameuma.
Naam.
Kwa hiyo obviously Derrick Godfrey na maana anasema kama hapa pameuma, basi mimi ndo hapo ndaendelea kukugusa, na ndo maana umeangalia kwenye round hii ya pili ambayo imetoka kutamatika, kulikuwa kuna ngumi nyingi sana ambazo zinaenda kulitafuta tumbo la Mohamed Mpombo, ambako yeye Derrick Godfrey ameona kwamba inawezekana ikawa ndo sehemu ambayo inaweza ikampeleka chini na mpinzani wake Mohamed.
Naam. Ya, ni sehemu ambayo ina udhaifu na Mohamed Mpombo ameshaonyesha hilo hata katika raundi ya kwanza. Kwa hiyo kitu anachokifanya Derrick ni kupiga zile body shot, yani ngumi ambazo ni moja moja lakini zipo very effective, yani ngumi zenye madhara kwenda katika tumbo la Mohamed Mpombo. Kwa hiyo kitu hichi kinaweza kikampa wakati mgumu Mohamed Mpombo kuonesha siri ya udhaifu wake, lakini katika fight yenyewe, katika uhalisia, aina ya uchezaji ya Mohamed Mpombo ya Mohamed Mpombo sio mbaya. Kwa hiyo kule kubox kwake, kufanya mashambulizi ya ngumi moja moja na kubox kwa kuingia ndani kidogo inaweza kumpa wakati mgumu Derrick. Derrick uwezo wake wa kufanya mashambulizi kwa kupiga ngumi zaidi ya moja huku akiendelea kumbana mpinzani wake Mohamed Mpombo pia inaweza kumnufaisha, lakini udhaifu alioonyesha Mohamed Mpombo unaweza kumpa wakati mgumu katika raundi zinazokuja au hata katika raundi hii.
Na ubaya ni kwamba hata akipokea punch kwenye kichwa anaonyesha miguu yake ni kama ina uwalakini, miguu sio ile mistahimilivu kama vile ambavyo tumezoea kuiona kwa mabondia wengine.
Naam, naam.
Lakini tulikuwa ananiambia ni bondia mkongwe, huwezi ukamtoa kwenye ramani bondia mkongwe ama ukasema atapoteza pambano hili, kwa sababu ameshaishi kwenye mechi zaidi ya mechi 20. Hivyo basi ana experience ya kutosha mno, lakini anapambana na damchanga ambayo ndo kwanza hii ndo fight yake ya 7.
Naam, naam. Naam.
Lakini sasa nikupitishe kwenye wadhifa wa Mohamed Mpombo ambaye yeye kilo zake pia ni 52, sehemu anayotoka ikiwa ni Goms ama Gongo la Mboto, lakini jimu anayotrain ikiwa inafahamika kwa jina la Champion. Jina lake maarufu ama jina lake la utani wao wanamuita Mpombo. Kocha wake, oh, combination punches. Kocha wake anafahamika kwa jina la Omali Zungu, na mara ya mwisho Mohamed Mpombo alipanda ulingoni dhidi ya Juma Habib na Mohamed alishinda kwa technical knockout. Huyo ndio mkongwe bwana, na ndio maana nikakwambia usimkatie mkongwe tamaa, regardless ya kile ambacho unakiona hapa.
Naam.
Ni mtu ambaye ana experience ya kutosha, na ndio maana hata ukienda kuomba kazi, ndugu yangu anakuuliza una experience, experience yako ni ya muda gani?
Naam, zoefu. Naam, naam.
Experience ambayo yuko nayo Mohamed Mpombo ni experience ya kutosha mno mno, hivyo lolote linaweza kutokea. Kwa wale ambao mlikuwa mjamnotice, Mohamed Mpombo ni yule aliyevalia rangi za Yanga bwana, mimi sitoficha. Kavalia bukta ya kijani, mstari ya njano. Oh. Bukta ya kijani, viatu vya kijani, kamba zikiwa ni za njano, gloves zake zikiwa ni nyekundu. Huyo ndio Mohamed Mpombo. Lakini kwa Derrick, yeye ni yule amevalia bukta ya blue ikiwa na stripes nyekundu, viatu vyake vikiwa ni vyeusi, gloves zake zikiwa ni nyeupe na blue, nyeupe na nyeusi.
Mwisho wa raundi ya tatu, pambano kati ya Mohamed Mpombo aliyepo red corner na Derrick Godfrey aliyepo blue corner.
Hizo ni highlights ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea kutokea, kila mtu akiwa mawindoni. Kuna kauli niliwahi kuisikia bwana anasema ulingo ni kama poli ama ni kama mbuga, unatakiwa uende kwa mahesabu makali sana, kwa sababu sehemu hiyo wanaweza kusurvive ni watu wenye mahesabu makali na timing za kutosha, na
Naam. Naam, naam. Naam, naam.
Msaidizi nje ya ulingo raundi ya nne, sekunde zilizobaki.
ndio kitu ambacho kinaishi ndani ya ring hii, kila mtu akijaribu kufanya hesabu zake kuhakikisha anaibuka kidedea kwenye fight hii. Lakini nikukumbushe tu, endelea kushare link, endelea kutembeza link ya PMTV Tanzania, endelea kuhakikisha hichi kizuri ambacho unakipata wewe hauishii kukipata wewe peke yako. Endelea kushare kwenye groups zote ambazo uko nazo, groups za WhatsApp. Kama una group hakikisha unamtumia mtu hata DM, mwambie angalia kizuri hicho kutoka PMTV Tanzania, kwa sababu hapa unapata burudani ya ngumi, lakini pia unapata michongo ya kupata pesa. Lakini sasa nikupitishe kwenye wadhifa wa Derrick Godfrey ambaye naye kilo zake ni 52, sehemu anayotoka ikiwa ni Tegeta, timu anayofanyia mazoezi ikiwa ni Man to Man. Jina lake maarufu ama rautani, yeye wanamuita Mangi bana, Mangi ndio. Lakini kocha wake anaitwa Man to Man. Mara ya mwisho alipanda dhidi ya Mohamed Selemani na Derrick alishinda kwa KO. Yaani hawa mmoja alishinda kwa TKO pambano lililopita, lakini mwingine alishinda kwa KO. Hivyo basi wote wanakuja hapa wakiwa wametoka kushinda mechi zao ambazo zilipita. Hii ni round yetu ya ine. Munir Nader, kipi ambacho tumekingamua so far?
Naam, naam. Ni jinsi Mohamed Mpombo anavyoendesha mchezo. Akiamua kutembea kwa kubadilishana ngumi moja moja, basi Derrick na pia anafanya hivyo. Lakini akiamua kubishana kwa kuamua kupigana, wote wanapigana. Kwa hiyo lakini Mohamed Mpombo ndiye ambaye anabadilisha rhythm ya uchezaji, lakini uwezo wake wa kufanya mashambulizi ya counter amekuwa bora sana. Lakini katika fight hii ushindi wa Derrick Upo katika kupeleka pressure mashambulizi huku akiwa very aggressive, yani kupeleka mashambulizi na kutompa muda sahihi wa Mohamed kumfikiria na kutumia akili. Hii inaweza ikamnufaisha kutokana na matumizi ya akili ya Mohamed Mpombo yako vizuri, lakini uwezo wake yani katika upande wa stamina na katika upande wa endurance ameonekana kutokuwa bora sana. Ndio maana kuna baadhi ya ngumi akipigwa anaonekana zinamuingia na zinampa wakati mgumu, lakini kwa upande wa Derrick yeye ameonekana bado yuko sharp, mwili akili vinataka, lakini uwezo wa maarifa yani ring IQ amezidiwa na Mohamed Mpombo. Kwa hiyo fight inaendeshwa na jinsi Mohamed Mpombo jinsi anavyoamua kutaka. Akiamua kupigana basi Derrick naye anafuata hivyo hivyo, wakiamua kucheza basi wote wanaamua kucheza. Lakini mpaka sasa uwezo wake wa Derrick kufanya mashambulizi makali makali kidogo unaleta manufaa katika upande wake katika kuscore round hii.
Round ya nne kwenye fight ambayo ina round 8, fight kati ya Mohamed Mpombo dhidi ya Derrick Godfrey.
PMBet Ngumi Kitaa inaletwa kwenu na PMTV, TPBRC na PMBet.
Mashabiki ambao wanakubali kile ambacho wanakiona kwenye ring ambacho Mohamed Mpombo na Derrick Godfrey wanakionyesha kupitia ring ambayo ina nakshi nakshi za PMBet. Yusta, nataka kuweka nakshi nakshi kwenye maisha ya watu, wanawekaje kupitia PMBet?
Nakshi Ray wanaziweka kupitia website ya www.pmbet.co.tz. PMBet iko kila kona ya nchi ya Tanzania ambayo unafahamu wewe unaishi. Unanisikiliza sasa hivi, kama unatokea Tanzania basi ufahamu kokote kule PMBet iko na kufikia. Wale wanaotokea nyanda za juu kule kaskazini, wanaotokea nyanda za juu kusini, wanaotokea kule kanda ya pwani, basi huko kote PMBet inakufikia. Muhimu tu ni kuwa nayo kwenye simu, kutembelea website yao mara kwa mara ili uweze kufahamu ni mchongo upi kutoka PMBet wewe unaweza kuwa na faida kwa upande wako.
Mwisho raundi ya tano ya nne, raundi ya tano inafuata.
Haijalishi unacheza kasino, haijalishi una beti kwenye mechi, unatengeneza mikeka, basi PMBet kote huko inakufikia. Na uzuri wa kwamba sisi tunavyozungumza zinatoka Toyota Harrier 15, sio tu Toyota Harrier 15,
Sema kabisa raundi ya hii, raundi ya tano.
kuna kiasi cha pesa taslim milioni 600 zipo zimetengwa kwa ajili ya wale ambao wanacheza kupitia PMBet. Kila siku milioni 3 lazima itoke kupitia promotion. Na usisahau, mtu akisikia hizi pesa au haya magari anaweza akadhani ya kwamba ndio mtu akiingia kwenye kucheza ile michezo ya kasino anapata hizi zawadi. Hapana, hii ni kama bonus, hii ni kama bonus. Unakula pesa yako kama kawaida kwenye games zile ambazo unacheza, alafu hapo baadaye unakuja kupata kutoka PMBet pesa ambazo huwa wanazitoa kama bonus ama magari kama bonus.
Round ya tano kwenye fight ambayo ina round 8, fight kati ya Mohamed Mpombo dhidi ya Derrick Godfrey, fight ambayo imebeba hisia, imebeba future, kwa sababu anayepigana hapa ni mkongwe dhidi ya kijana ambaye anachipukia. Combination punches kutoka kwa Derrick Godfrey, inaonekana anaamua kuishi kwenye madhaifu yale ambayo ameweza kuyaona. Mambo yameanza kuchangamka, mambo yameanza kuwa mambo kwelikweli. Tunaona Derrick ameanza kulitarget sana sasa tumbo la Mohamed Mpombo. Tunaona pale amepiga combination punches za kutosha zaidi kwenye tumbo hilo, na tunaona hapa pia kila akigusa anagusa tumbo, anagusa kichwa, anapiga body punches, anapiga headshots.
Naam. Ya, ni sehemu ambayo amekuwa akiwinda kwa muda mwingi. Anaamini kwamba ni sehemu ambayo yenye udhaifu kwa upande wa mpinzani wake Mpombo. Lakini kitu ambacho kinachompa kidogo wakati mgumu ni ule uimara wa Mpombo kubadilisha kila aina ya uchezaji. Angalia kwa sasa kitu ambacho kinachomfanya Derrick aamue kubadilika, kuamua kuwa aggressive zaidi na kufanya mashambulizi mengi makali. Hii ndio kidogo inaweza kumnufaisha kwa sababu Mpombo katika akili yake yuko very smart, anaweza kupanga ngumi vizuri, lakini mchezo wa kuvurugua mashambulizi hayo kwa kucheza ndani zaidi, Derrick inaweza kumnufaisha. Lakini akiendelea kufanya mashambulizi kwa kupiga sehemu zenye udhaifu kama hivyo, inaweza kumnufaisha katika raundi au hata katika raundi nyingine inayokuja.
Bwana, kama kuna round ambayo watu wameifurahia ama wameitizama kwa ubora mkubwa ni round hii, kwa sababu kijana Derrick ameamua kuishi nje ya kile ambacho alikuwa anakiishi hapo awali.
Naam.
Amegundua kwamba wewe Mohamed unataka mimi nicheze unapocheza wewe. Sasa mimi natoka katika misingi hiyo, najaribu kutafuta njia nyingine, na tunaona amepiga combination nyingi, lakini pia anajaribu kuitafuta right ambayo kila anapoitupa mara nyingi inafika eneo husika, haswa kwenye kichwa cha Mohamed Mpombo. Oh! Oho! Ni kama kuna uppercut anaitafuta Derrick. Bwana, ino PMBet 10 kitaa lazima ulale. Hii burudani huwezi ukaipata pengine popote tofauti na PMTV. Endelea kushare link, endelea kusambaza upendo, endelea kuhakikisha burudani.
Mwisho wa raundi ya tano, pambano la raundi 8 kati ya Mohamed Mpombo aliyeko red corner na Derrick Godfrey aliyeko blue corner.
Hii ni round ya 6 kwenye fight ambayo ina round 8. Bwana, kama tunamaliza fulani hivi,
Naam. Hiyo raundi ya mwisho ndio itakayoenda kuamua kutokana na raundi iliyopita Mohamed Mpombo alionekana kuzidiwa zaidi hata kuelekea katika kuanguka.
Seconds out of the ring, raundi ya sita.
tusubiri na kuona nini ambacho kitatokea kwenye round ya 6 kama alivyokuwa naongea hapa Munir. Round ya 5, bwana Godfrey Derrick ama Derrick Godfrey ameibuka kidedea kwenye round hii kwa macho yetu sisi.
Naam, sahihi.
Kwa macho yetu sisi. Unajua bwana, kila mtu ana macho yake.
Ana macho yake.
Tunaweza sisi tukawa tumeona hivi, kuna mwingine akaona hivi, na ndio maana hata kwenye judges pale hata wanavyo score point, huyu ataandika 39 kwa 38, huyu ataandika 39 kwa 37.
Naam. Naam. Naam.
Hii ni kutokana na utashi na macho ambayo uko nayo kila mwanadamu. Hii ni round ya 6, round ambayo tunategemea tuone kitu cha tofauti kama ambavyo tuliweza kuiona kwenye round ya 5. Sauti unayosikia ni ya Raymond yule mtoto wa Elias, ama unaweza kaniita Mara Pyale. Lakini upande wangu wa kushoto, ama sauti ambayo imekuwa ukisikia ikikupa ufundi mbinu, ni sauti ya Munir Nader. Lakini sauti ambayo umekuwa ukisikia ambayo inakupa michongo ya kupata pesa si nyingine, ni ya Bidada Justa yule wa Julius. Endelea kushare link, endelea kusambaza link ya PMTV Tanzania. Lakini nikukumbushe tu, kampuni ya kubashiri ni moja tu, zima zingine zote, futa zingine zote. Kama unasahau futa. Endelea kudownload application ya PMBet ili uendelee kuwa moja kati ya watu ambao wanaendelea kunufaika. Lakini kama unaona kudownload application ni kazi, basi wewe nenda kwenye search engine yako pale, andika pmbet.co.tz, utakuwa umejiunga mubashara baada ya kupata process ambazo zitakuwa zimeandikwa hapo. Lakini kwa wale wenye simu ndogo, bonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya reli, fuata maelekezo, utakuwa umeweza kufanya bashiri zako kupitia kampuni nambari uno ya ubashiri ambayo ni PMBet. Kama ambavyo unaweza kuona nakshi nakshi ambazo zimetiwa kwenye ring zikiwa zinasomeka PMBet, hivyo ndivyo ambavyo wanaweza akafanya nakshi nakshi kwenye maisha yao. Oh! Unajua, ukiangalia Derrick anamuonya Mohamed kwamba mimi nakuja kukupiga kichwani, lakini Mohamed amekuwa sio mtu ambaye anaamini kuweka gadi ile mazima, ni mtu ambaye yuko muda mwingi yuko half guard, japokuwa ameendelea kupokea ngumi ambayo inakuwa inamgusa kichwani kwake mara nyingi.
Ya Mohamed, defense kubwa ambayo anatumia ni upande, defense kubwa ambayo anatumia ni footwork na kucheza na mguu wake wa nyuma. Hiyo ndio ulinzi wake bora katika fight hii. Lakini hata katika kuelekea katika round hii ameamua kabisa kwamba hatakuwa tena aggressive, anaamua kucheza ngumi moja moja. Kwa hiyo kwa upande wa Derrick alitakiwa apeleke mashambulizi makali zaidi. Mpinzani wake Mohamed Mpombo kashachagua upande wa kiuchezaji. Yeye ameamua kubox kwa kucheza kwa kufanya mashambulizi ya ngumi moja moja, lakini Derrick anatakiwa afanye mashambulizi makali makali kutokana tayari mpinzani wake ameonekana kukubali na kuonesha udhaifu fulani fulani. Kwa hiyo Derrick kitu kinachotokea kufanya ni kumshambulia zaidi na kuamua kucheza ndani na kusimika mguu wake ndani huko aweze kumkamata katika ngumi kadhaa ambazo labda zinaweza kumletea madhara Mohamed Mpombo. Lakini pia kati ya kitu ambacho ulichokiona ni sahihi au kwa upande wa Mpombo aweke gadi kutokana na defense ambayo anatumia ni upande wa footwork na kutumia mguu wake wa nyuma.
Bwana, round ya 6 ndio hiyo imetamatika, zikiwa zimesalia round 2 kuweza kufanya hitimisho ya bauti.
Mwisho wa raundi ya sita, pambano la raundi 8 kati ya Mohamed Mpombo aliyepo red corner na Derrick Godfrey aliyepo blue corner. Bwana wangu, endeleeni kujisajili na PMBet, mabingwa wa kubashiri Tanzania. Wewe bonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya reli, bashiri mechi zako hapo, unaweza ukajishindia gari aina ya Toyota IST kupitia promotion zinazoendelea PMBet. Seconds out of the ring, raundi ya saba. Seconds out of the ring.
Yes, ni PMBet Ngumi Kitaa ndiyo ambayo inarindima hivi sasa kutokea ukumbi wa Sabasaba. Tuko Sabasaba usiku wa leo kuhakikisha tunaenda kumaliza zile bouts 15 za moto ambazo zimeandaliwa kwa usiku huu wa leo. Kama vile ambavyo Ray ametangulia kutambulisha kwamba niko hapa kwa ajili ya kuendelea kukupa madeal ambayo yanapatikana kupitia PMBet, na sasa hivi nakuja na deal lile la spini 100 bure. Yaani ukisikia spini 100 bure wewe unaelewa nini? Kwanza nikuchape hilo swali wananisikiliza hivi sasa. Sasa kama ufahamu chochote kuhusiana na hizi spini 100 bure, ni kwamba unapewa mizunguko 100 bure ambayo inaweza kukupatia pesa, ikakuingizia pesa ya maana kabla hujaanza kuitumia pesa yako ambayo unakuwa umeiweka kwenye akaunti yako ya PMBet. Na hii ni kwa wale ambao watakuwa wanajisajili kwa mara ya kwanza kabisa. Kama wewe hivi sasa unayenisikiliza PMBet bado haujajiunga, fahamu ukijiunga hivi sasa basi, ama ukisema leo bwana sina pesa kwenye simu mpaka kesho asubuhi mimi ndo nitaenda kuweka, basi kijaharibika kitu. Lakini as long as ndio itakuwa ni mara yako ya kwanza kujiunga na PMBet, basi fanya ule muamala wako wa kwanza kabisa, muamala wako wa kwanza kabisa unaoweka kwenye simu uwe ni shilingi 10,000. Ukiweka hiyo shilingi 10,000, PMBet wanakuja kukupa zawadi ya spin 100 bure. Yaani wanakupa hizo 100 bure, mizunguko 100 bure ambayo unaweza kupata pesa kabla hujaanza kuitumia ile shilingi 10,000 yako ambayo unakuwa umeiweka. Muhimu ni kuwecheza mara nyingi zaidi kupitia PMBet. pmbet.co.tz, hiyo ndio website ambayo unatakiwa utumie kama unataka sasampa.
Bwana bidada Justa kashamaliza anachotakiwa kukwambia kuhusiana na masuala ya wewe kubadilisha maisha yako kupitia kampuni nambari moja kwenye masuala ya ubashiri, ikiwa naizungumzia PMBet. Mimi nipo hapa kwa ajili ya kukujuza kile ambacho kinaendelea kwenye ring. Na so far hii ni round yetu ya 7 kwenye round 8.
Naam.
Kipi ambacho kimebadilika Munir mpaka sasa?
Mabadiliko ya kiuchezaji hakuna. Mfumo wa bondia wote wawili wamekuwa wakicheza vile vile. Mpombo amekuwa akitembea huku akimtembeza mpinzani wake Derrick, na Derrick ameamua kucheza vile vile, kuamua kucheza ndani na kufanya mashambulizi ya kupiga ngumi zaidi ya moja. Utofauti uliokuwepo, Mpombo amekuwa akipiga ngumi nyingi ambazo zenye accuracy, zenye usahihi. Ngumi moja moja hazina madhara, lakini zinaweza kufika katika maeneo husika ya mpinzani wake Derrick. Derrick anapiga ngumi nyingi, lakini baadhi ya ngumi zake zimekuwa zifika katika usahihi. Kwa hiyo pia ni miongoni mwa utofauti uliokuwepo katika raundi hii, ukiacha aina ya uchezaji ambao umekuwa ukicheza katika raundi kadhaa.
Round ya 7 ikiwa imetamatika, tukiwa tunaifuata round ya 8 na ya mwisho kwenye fight hii ya Mohamed Mpombo dhidi ya Derrick Godfrey.
Hii ni round ya saba, pambano la round 8. Pambano la round 8. Hii ni round ya 8 na ya mwisho.
Bwana mimi inabidi nifute kauli bwana.
Naam.
Inabidi nitengue kauli. Nilisema
Seconds out of the ring, round ya 8 na ya mwisho.
inawezekana tusifike round ya 8. Bwana tumefika.
Naam.
Tumefika na tumefika, sio kwamba tumefika kinyonge, bado tunafika tukiwa tunaona mabondia bado wakiwa na energy, Bado wakiwa wanaendelea kuonesha uwezo wao wa kile ambacho walijiandaa kwa ajili ya pambano hili.
Fight bora sana.
Kongole kwa mkongwe Mohamed Mpombo, kongole kwa kijana Derrick Godfrey, wametoa fight nzuri ambayo so far imeshangiliwa na almost kila mtu ambaye yupo hapa ndani ya ukumbi wa PTA Sabasaba.
Naam, naam. Sana sana. Naam, naam. Ni ukweli usiopingika.
Hii ndo ile round ya mkono wa buriani, mkono wa kwaheri, round ya bye bye, round ya Baba Jeni. Ina majina mengi sana hii round kwa sababu ndio round ya mwisho na inawezekana ikawa ndo round muhimu kuliko round zingine zote ambazo umezicheza, kwa sababu ukikosea hesabu kidogo tu mtu anaweza akakuweka chini.
Naam. Yeah, one mistake one goal ndio kitu ambacho pia mabondia wote wawili wamekuwa wakichukua hiyo tahadhari. Lakini tahadhari hii amekuwa akichukua sana Mohamed Mpombo ambaye ameonekana kwamba ana endurance nzuri ya uwezo wa kuvumilia punch. Ndio maana umeona amejaribu, amekuwa akitembea mkono wake wa mbele, jabu yake imekuwa ipo active sana, lakini pia kupisha baadhi ya mashambulizi na kufanya mashambulizi ya counter. Kwa hiyo amekuwa ni bondia ambaye kuchukua tahadhari katika upande wa defense, lakini pia amekuwa ni bondia ambaye kwa strong moja moja. Lakini kwa upande wa Derrick, endurance yake iko bora, lakini kitu ambacho kinachompa wakati mgumu ni timing, lakini pia kupiga ngumi kali kali ambazo zinaweza kufika katika maeneo husika ambayo ni udhaifu kwa upande wa mpinzani wake Mohamed Mpombo.
Naona bondia Mohamed amerudi tena kwenye stance aliyoanza nayo, kwa sababu kwenye alicheza stance round ya kwanza na ya pili, akabadilika ya tatu mpaka ya saba.
Naam, naam. Naam, naam.
Sasa hivi kwenye round ya 8 karudi kwenye stance yake mama,
Naam, naam. Ya, hichi kitu kimekuwa kikimpa wakati mgumu pia mpinzani wake, ni kujua namna gani na mkono gani unaweza kutoka katika kumtoka mpinzani wake huyu ambaye amekuwa akibadilisha stance, na anapobadilisha stance basi aina ya mkono wake wa mbele, yani jabu yake imekuwa pia ikibadilika. Umeona katika upande wa naam, umeona pia katika raundi kadhaa amekuwa akibadilisha miguu, na sio kila bondia tu ambaye anabadilisha miguu anakuwa na sifa za kuita switch hitter.
kabadilika tena.
Bondia yule ambaye tunaweza tukamuita huyu ni switch hitter ni kucheza miguu hii katika aina mbili tofauti, huku akiepuka nyakati ngumu nyingi katika dhidi ya mpinzani wake. Kwa hiyo kwa upande wa Mohamed Mpombo kubadilisha miguu katika raundi nyingi, kucheza aina nyingi ya mifumo hii kwake imekuwa bora sana katika raundi zilizopita na mpaka raundi hii.
Ubora mkubwa kutoka kwa Mohamed Mpombo, ubora mkubwa kutoka kwa Derrick Godfrey, ndio kitu ambacho kimetufanya sisi tuendelee kuwa hapa. Bwana, hii sasa kweli raundi ya 8. Unaona hata mikono ambavyo inatoka kwa utaratibu, haitoki kama ambavyo ilikuwa inatoka awali, zikiwa zimebakia sekunde almost 13, 12 kuweza kuhitimisha round 8 ambazo zimekuwa ni round za kiume kweli kweli, round ambayo hakuna mtu ambaye alikubali kuwa chini, ambazo kila mtu aliishi kwenye kile ambacho anakiamini.
Naam, naam. Naam, naam. Naam, naam, naam.
Na hii bwana, ngoma inamalizwa na majaji.
Naam, naam.
Ngoma inamalizwa na majaji. Round 8 za fight kati ya Mohamed Mpombo dhidi ya Derrick Godfrey zimetamatika.
Niliwaambia lakini hii kali, niliwaambia mapema hii kali. Nyota wenye burudani ya raundi 8 zote zikimalizika, hakuna aliyetengea. Ngumi zimeruka mwanzo mwisho. Wapi kale.
Yes, ni judges pekee ndio ambao tunawasubiria. Nani mshindi leo?
Hii bwana, una shilingi inasimama, unaweza ukatupa shilingi juu na yote akaibuka mshindi, kwa sababu wamegawana round mbalimbali, lakini so far bwana, tusubiri majaji bwana.
Basi sasa ushindi wa PMBet hauna kugawana hiyo. Yaani unashinda peke yako, ni wewe na ID namba yako na namba yako ya simu. Kuna ambao Lydia anakuonyesha hapo Toyota ST pamoja na 3,464,000 na shilingi 800 zinakusubiri kwenye sports ya pmbet.co.tz. Kwa hiyo nenda kaziokote hizo pesa, nenda kaliokote hilo gari wewe peke yako bila kugawana na mtu yoyote yule. Ni pmbet.co.tz. Leo hii tuko hapa Sabasaba tukishuhudia usiku mkali kabisa, the return of Matumla wakishirikiana na PMBet Ngumi Kitaa.
Wanangu, niendelee kuwakumbusha, ukiangalia hapo nyuma kwenye hiyo screen utaona mambo mazuri yanayopatikana na PMBet. Ikiwemo mwamba huyo hapo ambaye anakabidhiwa gari yake hapo aina ya Harrier. Bwana, haya mambo sio makini, kupitia PMBet unakuwa unajishindia Kama mwamba hapo nyuma mnavyoshuhudia akiwa na kamati zake Ginga aina ya Toyota Harrier. Kwa hiyo wanangu, kupitia PMBet videge viendelee kuruka sana, matunda yaendelee kuzunguka sana, mambo yanakuwa poa, mikeka iendelee kusukwa sana. Wao wanapata nguvu kubwa kabisa Matunda Boxing Promotion kuhakikisha unapata burudani hii ya ngumi ambayo pia iko live kupitia ukurasa wa YouTube wa PMTV Tanzania pamoja na mitandao ya kijamii PMTV TZ, Instagram, Facebook na X. Bwana wanangu, mmeburudika au sio? Hii niliwaambia mapema, ngumi zipo. Na kweli nimeshuhudia burudani mkononi na matokeo ya jaji wote watatu, kama ambavyo wameamua matokeo haya. Jaji namba 1 katoa 76 kwa 76. Jaji namba 2 katoa 74 kwa 78. Jaji namba 3 katoa 75 kwa 77. Mshindi kwa majority decision ni kutokea Blue Corner,
PMBet Ngumi Kitaa inaletwa kwenu na PMTV, TPBRC na PMBet.